So are you getting my point? Kuja kukaa na watu ambao wamefanikiwa, hukuti anakwambia mi hapa nitashindwa, mi hapa nitafanya hivi. Yaani haeki negativity, hata kama jambo unaliona kubwa haliwezekani kiasi gani, lakini yeye anakwambia linawezekana kwa sababu tayari ashaeka imani kwamba nitafanikiwa na nitafanya tu. Mindset yake, na mpaka anakuja kuondoa. Anasema kwamba ulimi ni kiungo ambacho kina nguvu sana, na anasema ujinenee mema na uwanenee wenzako mema. Ukisema mimi siwezi, na hautakaa uweze, kwa sababu tayari ushaiweka kwenye akili yako na tayari ushaitamka. So hutakiwi kujinenea mabaya. Wewe amka asubuhi, mimi ninaweza, na ukafanya ambayo unaweza. Usiweke mimi siwezi, mimi naogopa. Hapana. Kwa hiyo hata kwenye kitabu sasa, okay, kuna mambo watu wanauliza kwamba like sasa hizo roho za kimaskini ni zipi? Wengine hawajui. Zile roho zote ambazo tu za kufanya uingie kwenye majanga, roho za kuibiwa, roho za kutapeliwa, roho za kutumia, I mean za magonjwa, roho sijui za nini, roho za uharibifu, sio, unanielewa? Hizo zote ni roho za kimaskini, kwamba ukipata tu hela utaibiwa. Hiyo ni roho ya kimaskini. Ukipata tu hela unapata majanga, mara gari imeharibika, mara friji imepasuka, mara sijui imefanyaje, nini kimeharibika, lazima utatoa hela. Roho za uharibifu, roho za magonjwa. Unapata tu hela, unasikia fulani anaumwa na lazima utoe hela aende apeleke hospitali. Hizo zote ni roho za kimaskini. Wewe mwenyewe tu husanisha au fanya uhusiano hivyo hivyo, husanisha kwamba nikipata hela nini haraka sana kina pop up ili kinachofanya mimi nitoe hela, kama sio kitu cha maendeleo, labda kwamba nifanye hela niwekeze izae tena hela nyingine. Hiyo ni roho ya kimaskini. Mindset unavyoset akili yako kwamba mimi nitapata na utapata kweli, mimi nitakosa na utakosa kweli. Na hata kwenye mindset ndio inakuja unafanya unakuja kukiongea kwamba mimi sitafanikiwa, mimi sitapita, mimi nitafanya, na ndivyo vinavyotokea. Usijinene hivyo vitu, badilisha mindset yako kwamba mimi nitapata, hata kama uwezi, unajua sasa siwezi kupata, ila jiwekee kwamba mimi nitapata na nitapata tu. So nikamwambia sasa baada ya kusikia yoyote nikamrudia yule dada nikamuelezea kama nilivyo nanilio. Mimi nilikuwa nimejifunza, kuna vitu nilikuwa sivijui lakini nimevijifunza, of course I'm glad for that. Nikampa ushauri yule dada. Nikamwambia kwa sababu akaniambia kwamba kweli hizo roho za kimaskini zipo, na akaniuliza unazivunjaje? Nikamwambia unatakiwa uombe ndugu yangu. Yaani kila kitu kinaanza na wewe, usisubiri mpaka mtu aje akushike mkono. Anza na wewe, ukiona sasa hapa nimezidiwa ndo utafute msaada. Cha kwanza. Cha pili, kwenye hizo kiroho wanajuaje? Usiwe mtu wa kuongea mambo yako. Mimi nataka nikanunue gari. Ushatangaza ukoo mzima wewe. Ushaambia marafiki zako wote wewe. Mambo ya kimaendeleo siku zote hayasemwi, yanasemwa yakishakamilika, kwa sababu hujui mbaya wako anatoka wapi, hujui adui yako anatoka wapi. Mindset yako ibadilishe. Wewe jiwekee kwamba mimi nitafanikiwa, mimi nitapata, mimi, yani wewe jiwekee ile positivity, usijiwekee negativity. Na kwenye actions, ngoja nikwambie kitu, mimi kuna kitu nimejifunza ambapo sasa hivi na ki-imply. Unatakiwa usiwe na hela kwa sababu yani usiwe unaonekana mdoto una hela. Hela yako iwe ina mpangilio. Sio kusikia mimi hela yangu haitoki kile sisi na mpangilio. Sio kusikia tu anaongea design hiyo. Kivipi? Mtu anakuwa amewekea kila ile mshahara wake anaopata anakuwa anawekea asilimia. Akipata mshahara 10% fungu la 10, lazima ukatoe shukrani kwa Mungu. 10%, mfano sana tunatoa mfano 10% hii inaenda kwenye savings. Hii hela savings isiguse. Savings haiguswi jamani. 10% inaenda kwenye emergency fund. Emergency fund ni hela dharura pale ambapo umepata na tatizo ambayo inahitaji hela, mtu kaja kukuomba kwenye shida kubwa, labda kuna kitu kimeharibika, misiba, kuna nini, michango ya misiba sijui nini, hii ndio hela emergency inapotoka. Alafu kuna spending fund. Hii spending fund hii sijataka kuiweka ile in finance, yani in a finance way, ila nikipata muda nitakuja kueleza in a finance way. Spending fund kwamba hii ni hela yangu mimi ya matumizi, ni 10%, kwamba hapo umepiga mahesabu bajeti yako, lazima uwe na budget kwa mwezi unatumia shilingi ngapi. Nauli, kula, kuvaa, sijui nywele, lazima ujiwekee budget hapa kwa mwezi natumia shilingi ngapi, unaweka kwenye spending funds. Alafu unakuja labda kwa mfano sasa, labda hii hela kwa mtu atakayeniomba ile haraka haraka basi 500, labda nisaidie mwanangu nimekwama, mimi na kiasi kadhaa hivyo ndo naiweka. Na kuna hela nyingine kama mimi nataka nitoke niende nika spend this weekend, yani nika spend, labda ujiwekee budget Kwamba nataka hapa nikatumia sana isizidi 300,000. Unaanza kusave 300,000, labda unapiga msamba labda tarehe 26 tunataka nini, kwa mfano sasa inakuja Eid, Eid ni tarehe 1 itaangukia, mfano sasa sijui itaangukia lini, mfano tuassume tu Eid inaangukia tarehe 1. Nataka mimi peke yangu ni spend labda 250,000. Labda nikiwa na familia labda nataka ni spend kama kwenye milioni 1. Pigia mahesabu leo tarehe 20, leo sio tarehe 20 ngapi, mpaka kufika Eid ni siku ngapi. Gawanya ile amount kwa idadi ya siku, ndio una save kila siku ili itimie milioni 1 hiyo siku. Kwa nini ndio watu matajiri wanapofanya hivyo? Kitu ambacho wanakipanga kiko kwenye plan, kiko kwenye budget, hawakurupuki. Ndio nakwambia hauko kwenye budget zangu. Mtu anaweza kumuona ni mbaya eti tajiri atoi hela, kumbe hapana, hauko kwenye budget zake, kwa sababu tayari kashapanga budget zake. Sasa anasema una shida, toa mapema ili mtu akuweke kwenye bajeti zake. Kwa hiyo ukitaka kwenda kuspend, piga mahesabu, labda nataka ni spend next week, mpaka kufika leo nitakuwa ni save shilingi ngapi kwa siku. Unapiga tu pale mahesabu, unachukua ile amount labda 200,000 unagawa kwa siku 20, unapata shilingi 20,000, 10,000 10,000 kwa siku, una save 20,000 sio 10,000 kwa siku. Ikifika siku na hela yako nzuri unafika una spend, unakuwa hau affect your savings account, hau affect your emergency account, hau affect your spending account, hau affect your kuomba account. Ndio hivyo watu wanavyofanya. Ndio unakuta mtu anakwambia sina hela lakini anajenga, sina hela lakini kanunua gari, kwa sababu anakuwa amepanga bajeti yake vizuri. Labda nataka ifika Disemba ninunue gari la labda milioni 24. Anapiga mahesabu miezi 24, leo mwezi wa 3, miezi 9, milioni 24, miezi 9 inakuwa ni save, kila mwezi inakuwa ni save kiasi fulani, anakuwa na save ile lake haigusi, atajinyima, atapunguza. And pia nikwambia kitu kingine, fanya priorities. Vitu ambavyo ni vya muhimu ndio viprioritize. Hivi ambavyo sio vya muhimu achana navyo. Kama una mpango wa kujenga, kuna baadhi ya vitu ndio vipunguze, punguza starehe, punguza kwenda kuspend. Yule ya kuspend nusu yake idundulize kwenye kujenga, kununua kiwanja, kununua gari. Ndivyo anavyofanya ndugu yangu. Lakini kama hujavunja roho za kimaskini, mindset yako hujabadilisha, actions zako hujabadilisha, hata hii system ninayokuambia hapo haitakuwa, yani haitafanya kazi kwako, kwa sababu hujajianza na wewe, hujavunja roho, hujabadilisha mindset, hujabadilisha actions. Nikamwambia hivi, unafikiri mtu anakuaje, anapataje kodi? Anakuambia mimi sipungukii kodi kwa sababu anapiga mahesabu miezi 6. Yaani ni viformula vidogo vidogo ambavyo watu wenye hela wanavitumia, ambao mimi nashindwa kuelewa kwa nini sisi tusiweze kuvitumia, mbona ni viformula vya kawaida? I wish ningejua mapema. Sijui naelewa. Yule dada akasema kwa kweli umenifungua akili. Nikamwambia all in all spiritually. All in all spiritually. Na kama hutaweza kuvunja na spiritual unavunjaje? Lazima wewe uwe msafi kimwili na kiroho ndio uweze kuvunja spiritually. Uje kwenye mindset, uje kwenye actions. So guys, yule dada nimempa ushauri, aliniambia kwamba atanirudia baada ya miezi 2 anipe feedback. So mimi mwenyewe nasubiri feedback ndani ya miezi miwili. Oh, hopefully itakuwa kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi. And let me tell you something. Ngoja sasa tunirudie upande wa pili. Je, na nyinyi mnafanya kama hivi na mimi hivi nilivyokuwa ninaelezea? Au kuna watu walikuwa hawajui kwamba vitu vinaanza spiritual vinakuja kwenye mental, vinakuja kwenye actions? Ndivyo kama kwenye ugonjwa. Roho za magonjwa zote usipozivunja utaumwa, utapata ugonjwa. Unasema Mungu wangu, nimepata uvimbe, nitakufa. Na unakufa kweli. Kwa mfano, unafikiri kinachowaua watu wenye ukimwi ni nini? Mindset. Kiroho washaruhusu kupata ukimwi, hata kama ndio ni magonjwa yanakuja accidental na vitu kama hivyo. Mindset kwamba mimi hapa sitoboi, nitakufa. Kwa sababu tayari ushaiweka na ushaiongea na utakuja kufa kweli, hata kama ilikuwa siku zako hazijapangwa, lakini utakufa. Mindset. Mimi nakataa, najinenea mema, sitaumwa, sitakuwa maskini, sitakufa maskini, kwa sababu tayari usukani wangu wa maisha nishauelekeza vile ninavyotaka uwe, na nitasimama. Consistency. Sio kwamba leo nataka niwe huku, kesho nataka niwe huku. Yaani wewe uko hapa katikati. Lazima ujue kama unaenda kulia kulia, kushoto kushoto, mbele mbele, nyuma nyuma. So that's jamani we. Till next time. Bye lovers.